Hello my good people. Huwa wasungu wanasema to whom much is given, much is expected. Yaani wanamaanisha kwa yule mtu ambaye kitu kikubwa amepewa yeye, what is expected back, kile chenye watu wanangojea back ni kitu kikubwa kama vile alivyopewa kikubwa. That is how exactly life is. Hata kama watu wanapokuangalia, kwa mfano kama vile tunamwangalia Senior Dave, we respect Senior Dave so much. We respect Senior Dave so much. That is why unapata many fans, they are demanding more from Senior Dave because they have given more. Na usiniangalie ukadhani nimesema eti wamepea sijui pesa mingi no. The attention ambayo wamempatia is more. So they are expecting more from Senior Dave. Nasema hivyo nikimaanisha nini? Charles alikuwa hapa. Many people walikuwa wamesubmit towards Charles. Hata mimi mwenyewe, I personally nilikuwa naamini Charles. Hata ukiniuliza what percentage I was believing Charles with, I can tell you 100%. Kwa sababu vile nilikuwa naona anafanya kazi yake, yani siku dream. Hakuna kitu kilinikujia kwa akili zangu kuwa Charles will turn out to be an enemy of the people. Hey! An enemy of the people. Charles. Charles tulimpenda kwa ile utendakazi wake ambaye alikuwa anafanya na ile kujikaza na ile kujipa moyo. Kumbe chini ya moyo wake yeye ndiye alikuwa anajua kile chenye alikuwa anakifanya exactly. Sisi tukiwa hatujui, we submitted towards Charles. We respected that guy. That is why ukisikia watu wengi up to now wanakuambia Manze Akwira, Manze Amanya. There is nobody who disappointed me the same way as Charles did. Na kiukweli Charles disappointed a lot of people. Alidisappoint watu wengi sana. But hayo si yenye nimekuja hapa kuongea, kuwakumbusha vile watu walipenda Charles na vile aliwa disappoint. Hayo si yenye yamenileta. Kile chenye kimenilete ni vile ninajaribu kuangalia into the future. Ni nini kinaweza kikafanyika? Kwa sababu hata Waswahili sometimes wanasema maji yakimwagika hayasoreki. Yasamwagika sasa, hatuwezi enda kuyasoa. Hayo tusaachana nayo, ya Charles tusaachana nayo, tusaachana nayo, tumenawa mikono, tumeachana nayo. Yes my people, piga rai kitu kisonga. Kama tumeachana nayo, what next? That is what I want to tell you now. Hey, kile kitu ambayo kiko next, that's what I want to tell you. People, mimi nimejaribu kuangalia kwenda nyuma. I've tried to connect the dots backwards. Kitambo sana, miaka ya nyuma, Senior Dave amekuwa na marafiki. Sio rafiki mmoja. Senior Dave amekuwa na marafiki wengi sana. Na marafiki kati ya hawa marafiki wengi ambao Senior Dave amekuwa nao, my people, you will be shocked with this. Many of these friends wamembetray Senior Dave. Wenye wamesimama na Senior Dave up to this far ni wachache kuliko wale ambao wamembetray. Hata wewe unawajua, name them. Ukianza Tycoon, yule jamaa alikuwa anasunda Mogoka kwa midomo. Angalia yule jamaa mwenye alikuwa anajiita yule mwenye alienda kufanya kazi ya uvuvi wa samaki huko. I know you know that guy. Watu ni wengi. Angalia akina OCS. Watu ni wengi. So hata kama Charles amembetray Senior Dave, he is not the last ama hata kuwa wa kwanza. Bado people have existed. Lakini kile ambacho nimeona, kile ambacho kimenifanya nikuje kuzungumza hapa, hawa watu wote ambao wamembetray Senior Dave huwa they come back to ask for forgiveness. Wanakuja back wakiwa wanalia, wakiomba msamaha. Hey. Kwanza kisa ya hivi karibuni ya juzi tu na chenye tumeona leo, just today, Champe is back. Champe analia, Champe anajihukumu ndani ya moyo wake kwa kile chenye alikifanya yeye mwenyewe kumbetray Senior Dave to a point akapeana babake Senior Dave. Na sasa amefanya nini? Ukimwangalia amekaa chokora, amerokota rokota mitaani, amefanya yote, ameachiliwa kuchunga mbuzi, but ameenda kupiga kichwa huku na huku, ameona there is no network. Network haisiki, network imekatika. Wakati amelia rais, kai, network imekatika. Ndio huyu back kwa Senior Dave, back as the prodigal son ambaye alitoka nyumbani na mali na mashamba, pesa, akaenda akakula sote. Aliporudi with nothing, akapokelewa back. This is the same case. Champe the way amekuja with nothing, akiwa amejifungafunga tai kwa kiuno. Lakini sitaki kucheka Champe kwa sababu ya ile hali yenye alikuwa nayo. But for now, I'm telling you this. Tushaona huyu kiwete wa 100 meters. Kiwete wa 100 meters. Yeye pia amembetray Senior Dave na amefyatua mbio 100 meters akiendanga. But guess what, my people? This man wa 100 meters, he will be back. Atarudi. I'm very sure, I know that. Manake niliwaambia kutoka kwa hiyo video ya mwanzo, nikawaambia Senior Dave ni mpakwa mafuta wa Mungu. There is no way unaweza ukachoke with Senior Dave ukamfanyia mchezo kama hiyo, halafu wewe ukaenda somewhere ukakaa very comfortable na maisha yako ikarun ukiwa vizuri. Hilo haliwezekani. Your instinct, nafsi yako, dhamira zako zitakustak each and every day. Utajiangalia, unakuta mambo fulani fulani yanakufanyikia so difficult mpaka you will realize kile kitu ambacho ulikosea and you will come back to ask for forgiveness. That is why unaona yeyote yule ambaye alimkosea Senior Dave, at times, as time goes by, they come back, wanarudi to ask for forgiveness. So nilikuwa naangalia anasema, Charles ameenda akiwa anakimbia 100 meters kwa bahari. Sasa anaweza akakuja akiwa na swim kama samaki. Atakuja tu na mtamuona as long as awe na uhai na wewe huwe huko na mimi niwe niko, mtamuona one of the fine days tukisema Charles is back, akiomba msamaha, akilia wakati maisha yamemuendea seke mneke, maisha yamemuendea visivyo, maisha yamemuendea vile hakutarajia. He will be back. I'm telling you that, my friends. Kile kitu ambacho tunafaa kufanya sisi, let's pray for Senior Dave. Biashara ya Charles tumesahau na tumeachana nazo.
Let's pray for Senior Dave. Anapotoka siku baada ya nyingine, mibaraka ya Mungu ifuatane na yeye. Aendelee kufanya ile kazi nzuri ambayo Mungu amemteua aweze kuifanya. But at the end, hawa watu ambao wanakaa kukimbia kimbia hivi, wanakaa kumukalia as a crow ambaye ana disturb an eagle each and every time, wataisha. Wataisha. Unajua anasema as a crow kwa sababu kuna huyu ndege mwenye anaitwa crow, a crow. Huyo pia anapenda kusumbua mwewe, manake anajidai anajua kuruka up high kuliko mwewe. Mwewe akiruka juu, yule ndege anakuja, kazi yake ni kupita juu, kupita chini, kupita mbele, kupita kando, kumdonadona, kumsumbua. Lakini kile kitu ambacho eagle anafanya, eagle anapoona huyo ndege anamsumbua, anasongea juu, up, anasonga juu mpaka anafika mahali crow hawezi akafika. Atakuwa amemshinda. Eagle atakuwa ameshinda. That is our prayer to Senior Dave. Hata kama mlima umekuwa ni mrefu, hata kama kumekuwa na nini, Senior Dave asongee juu. Senior Dave asongee juu. Hawa makirosi watajichucha, warudi. Ndio hawa sasa unaona wanarudi kuomba msamaha. My people, Mungu awabariki. Tuendelee kumweka Senior Dave in prayers mpaka tukutane on the next video. I'm here and I will bring those videos. Mungu awe nanyi.